Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, alafu baada ya pale click notification bell, weka comment yako hapa chini, copy the link, share na vile vile nipe thumbs up. Haya, twende kwenye viji mambo. Yaani, pita pita za kwangu I mean. Je, utayari? Haya, twende live. Bila shaka basi ni wakati wa pita pita za kwangu popote pale ulipo, ni wakati niende kwa pamoja na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu niweze kuangazia kwa kiduchu tu kwa ajili ya muda maeneo ambayo niliweza kufika. Na kuna eneo moja niliweza kufika. Unajua sasa hivi kuna sheria ambazo yafaa tufuate kuhusiana na mambo ya mikutano, maharusi na kadhalika. Na nikavuka milima bonde nikaenda mpaka kule nchini Rwanda. Na nilipofika kule Rwanda, yasemekana kwamba kuna harusi moja ambayo ilikuwa inafanyika kule Rwanda. Wameweka masharti kama Kenya, oh, watu msizidi watu fulani mkifanya harusi, kama ni mazishi ni hivi. Kwa hiyo basi kuna jamaa mmoja na mke wake wakawa wanafanya harusi, wameelekea wamemaliza mpaka keki, wanaelekea kumalizia harusi. Wakiwa katika kule kumalizia malizia, na unajua ilikuwa inawekwa Facebook Live. Na kumbe labda katika zile chunguza chunguza katika mtandaoni, maafisa wa polisi wakaona oho, hiyo harusi ilikuwa imehudhuriwa na watu zaidi ya kiwango ambacho kimehitajika. Kwa hivyo wakatoka moja kwa moja, maafisa wa polisi wakaenda, jamaa wakimalizia malizia harusi yao, maana ilikuwa haijaisha. Afisa wa polisi wakasema okay, sawa, na wamekuja na malori, wakachukua watu wakaweka kwenye lori za polisi, ama zile gari za polisi ambazo zilikuwa zangojea wote maharusi, bwana harusi, bibi harusi, wasimamizi na kila mmoja ambaye alikuwa amehudhuria harusi hiyo, wakaweka kwenye lori, wakapeleka si kwa kituo cha polisi, wakapelekwa kwenye stadium moja katika eneo hilo. Kwa mfano, wachukuliwe alafu wapelekwe Nyayo Stadium hapa, umepatikana mfanya harusi, mchukuliwe mpelekwe maybe Kasarani Stadium, alafu akapelekwa pale. Punishment ikawa ni hivi, na hawakuambiwa, wakatuliza. Sasa jamaa, badala ya kwenda honeymoon, the first day of your wedding, mmeshasema I do, mlikuwa reception. Sasa the first day of your wedding mko kwenye uwanja wa mpira tuseme kama Nyayo Stadium, mmetulia tu hapa, mmetulia tu, mko pale. Waliachwa wakalala stadium usiku kucha. Hiyo siku wakashinda, wakamalizia pale, alafu wakalala ndani mpaka asubuhi the following day, alafu wakaambiwa asubuhi kwamba kwa sababu mkakosa kufuata sheria, punishment yenu ilikuwa ni kulala kwa uwanja huu wa mpira. Kwa hivyo tokeni mwende zenu, na wale wenye wako hapa msirudie tena kuvunja sheria tena. Wakaachiliwa. Sijui kama ilikuwa ni sawa ama naam. Ingelikuwa hapa Kenya ingekuwaje? Sijui, wacha tuachie pale. Lakini nikatoka kule Rwanda nikakuja nchini Kenya, nikaenda eneo la kule Molo. Na kule Molo pia ikawa kunafanyika harusi. Na kilichofanyika kwenye harusi, watu wamekuja wamejileta. Of course hawa hawakuzidi, hawakuwa wengi, kwa hivyo walikuwa tu a good number kulingana na sheria. Lakini kilichofanyika ni kwamba baada ya harusi jamaa akafanya, wakashikanishwa pale vigelegele, wakamaliza, na walipotoka ni kama wanaenda photo session, wakaenda wakiendanga. MC akabaki akaambia watu, unajua sasa harusi yetu imeisha, wale wameenda, tunashukuru sana kwa wote ambao wamekuja, akipenda vote of thanks. Nakwambia wakeni ni walikuwa kutoka kule Kakamega. Wakasema itakuwaje? Yaani tumekuja kwa harusi na hakuna hata chakula. Ndio walihakikisha kwamba keki imeweza kuliwa kwenye service pale wakiunganishwa. Na sasa wakajua kwamba kuna reception, kuna saa ya kula. Kwa hivyo jamaa hata hakununua soda. Ai, wakaanza kuleta vitisho. Najua sasa surely harusi itakuwaje bila chakula? Anyway, ilifanyika wapi? Eneo la kule Molo ndio haya yaliweza kufanyika. Naam, niruhusu kwa ajili ya muda tuende kumalizia haraka haraka. Nikafika katika eneo, nikavuka, nikaenda katika eneo moja. Kuna kisa kimoja kilitokea cha afisa mmoja wa polisi ambacho pia ni cha kustajabisha. Inasemekana kwamba polisi huyo aliingia kwenye baa moja, na alipoingia pale wakiwa na wengine watatu, kwa hiyo walikuwa maafisa wa polisi wanne. Na walipoingia pale wakaenda wakabugia mmoja, mbili, tatu, na ikafika wakati wa kulipa na hakutaka kulipa. Na alipokosa kulipa, mwenye baa alimwambia, lipa pesa zangu, lipa pesa zangu bana. Pesa hizi vitu unajua ni pesa, ni gharama. Alafu saa hizi ni wakati wa COVID-19 bana, pesa ni ngumu. Afisa akakasirika, akachomoa kisu kwa mfuko, akamdunga dunga mwenye baa, na mwenye baa akaaga dunia. Really? Yaani kuwa afisa wa polisi inamaanisha kwamba hauwezi lipa. Ukikula vitu, ukifanya, ukitumia, ukispend pesa haifai ulipe. Deni haifai ilipwe. Hapana. Nafikiria kwake yeye, si wote wanafanya hivyo kwake, maana wenzake walipoona hivyo wakaingia kwa gari wakaenda, akabaki peke yake. Naam, si tabia njema. Really? Anyway, hi, Tafakari zaidi. Hayo ni hapa nchini, na nimalizie katika eneo moja, mpendwa msikilizaji. Nimalizia eneo moja katika eneo moja ambapo basi kuna ndugu mmoja asemekana kwamba ni mwendeshaji wa bodaboda. Eti alifika mahali akaambiwa na marafiki zake kwamba he, wajua nini? Nimeona mke wako akiwa na jamaa fulani pale kwenye klabu akidensi. Jamaa akasema ha, akatoka mbio akakimbia kule. Alipofika pale kwenye hiyo klabu akapata kweli wanadensi. Anasema ilimuingia, akasikia kupandwa na pressure, akasikia sijui afanye nini, na babu alipoona huyu mtu ana hasira na ni kama anajua, wakamzuia kuingia. Na anaona mke wake ana dance na mtu mwingine. Jamaa akakasirika na akatoka hivyo moja kwa moja akaenda nyumbani, akachukua kamba akajinyonga. Really? Tuwe na uaminifu kwa ndoa zetu. Angalia huyu sasa ni hasira imefanya amejinyonga. Siwezi mlaumu vile, lakini pia haifai tuchukue sheria hivyo. Kuna vile ambavyo yafaa tuenende, lakini pia nawe si tuwe waaminifu kwa ndoa zetu. Haya ni katika Pitapita za kwangu. Habari zingine si za kuridhisha sana, lakini ndio hayo. Niruhusu basi nikomee pale. Make sure umesubscribe pale, au sio? Naam, kwenye Pitapita za kwangu, Victor Mandala, Pitapita za kwangu ndio hayo. Tafakari zaidi. Make sure umeweka pale comment yako chini hapa ya video hii, weka comment yako kuhusiana na yale tumesemezana. Vile vile pia hakikisha kwamba katika yote umeweka subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale juu, click copy the link and share, na Mungu akutende wema. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo, au sio? Subscribe bana. Bye. Subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu itakuwa vema zaidi.